Kuta wa watu wanne pale, piga Mabad, inapaa juu kabisa na inakuwa ni goal kick. Penyeza mpira mzuri kule, lakini inakaa imara. Bakari amenyuma huku KVZ Maruchu Majid Khamis save Said napelekea Mabad Maule anakimbilia sasa, mlinda mlango anatokea namna gani hapa, anachanganyana lakini mlinda mlango ananyaka vizuri hapa, naondoka sasa pembeni kule sasa Mabad Maulid Mabad naingiza ndani kule Mabad, nafasi kule napita bado KVZ namna gani kule anakaa imara. Ishara Juma, kocha wa upande wa Taifa ya Jang'ombe yupo pale, ingiza ndani kule la gonga kichwa Ishara, lakini namna gani kule na nini, mwamuzi anasema tuone ni nje ama ndani ya box. Weka hapa nje ya box kuweka usalama kwenye lango, lakini yupo pale Juma Lawrence na Khalifa nini kona, angalia hiyo gizo ndani kule sasa na gonga kichwa okay. Aja Mabad Maulid vizuri kweli kweli. Haya, nishaanza safe Said, lakini mpira huu unakuwa mrefu na unafika mikononi mwa mlinda lango mbele huku sasa anaanzisha mwendo Baraka Chance sasa, tuone itakuwaje. Baraka sasa napenyeza vizuri sasa, nafasi namna gani kule, anaondoka katika hatari mlinda lango Ibrahim. Nafasi nzuri hapa kijana huyo napoteza, ingiza ndani na mlinda lango kati ya filimbi ya mwamuzi Rashid Farahani asikika na wapo chini pale, namna gani kwa nafasi moja nzuri kweli kweli na ikanyunyizwa kwa mara nyingine, lakini wakati anakwenda juu kwa chini hadi sasa, moja ya nafasi ambazo atakuja kuzijutia kubwa. Sasa Abubakar anaanzisha mwendo vizuri sasa, anafanikiwa kuwatoka mabeki hapa, lakini bado yupo chini kule. Peleka sasa Mabad Maulid, Mabad anapeleka tena Abubakar mkubwa katika 18, Bakar ananyaka mlinda mlango Othman Abdullah anaangalia ndani, ananyunyiza ndani, gonga kichwa Mabad, bado namna gani ondolewa katika hatari hapa na Omar Charles Mapunda.
Stefano Mapunda aliyevalia jezi nambari 9.
Masud katika 18 safe, piga chini kwa gonga mambo kule toka nje kurusha. Anaanza na Abubakar mkubwa kwenye 18. Maruchu ingizo juu juu huku sasa ananyaka mlinda lango Othman Abdallah. Mohamed Masud tena, Mohamed Masud kwake Salum Khamis, Salum ananyoka Othman King kikuna kichwa hapa. Majid Khamis, Saif Said pembeni huku kumtafuta Maruchu Makarani, penyeza vizuri sasa Makarani, Maruchu Makarani anaingia kwenye 18 pale, nini foul ama Maruchu, nani ambaye anapiga? Saif Said, cheza mlinda lango, kona. Saif ingiza ndani kule sasa, nagonga kichwa namna gani kule, inakuwa ni goal kick. Masud ndiye ambaye anaenda kupiga mpira huu, na piga mpira mrefu huko, ananyaka mlinda mlango Ibrahim Abdallah. Bado ni bila bila, si Taifa wala KVZ. Juma anakunjuka vizuri kule, ananyaka mlinda mlango Ibrahim Khelef anapiga mpira mrefu kule sasa kumtafuta Stefan. Haya, kijana Shaban Hassan, Shaban, mpira ule unakuwa ni mwingi, kwani nafasi ile teza huyu hapa Shaban Hassan bana, kuna Muhammad na dakika 45 kipindi cha kwanza ligi kuu ya soka, mchezo kati ya KVZ dhidi ya Taifa Jang'ombe. Dakika 45 zikikamilika, mwamuzi Rashid Farhani akimaliza ngo ya kwanza. Na mtazamaji, tumerudi tena katika kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya soka Zanzibar PBZ Premier League kati ya KVZ dhidi ya Taifa Jang'ombe. Bado milango ni migumu na ni ngwe ya mwisho, ngwe ya lala salama, na ni ngwe ambayo inaenda kutoa majibu ni alama tatu kwenda wapi ama ni kugawana alama. Ni baada ya dakika 90 kukamilika, na kwa mara hii Othman Abdullah
Upande wa KVZ wanafanya mabadiliko.
la ufundi vijana wa KVZ yupo pale, tuone itakuwaje. Anacheza Stefan anaingiza ndani kwa ananyaka mlinda mlango wa Ibrahim Abdallah, anaanzisha pale kwake sana, mnakataliwa hapa na moja kwa moja mpira huo unatoka nje na tacheza kona fupi, ndio cheza kona fupi hapa.
Hamis Saleh anamwachia save na kunjuka na kana. Haya, ulipigwa mpira ambao pengine ulionekana hauna madhara, shuti lake Saif Said. Mashabiki hapana shaka hawa ni wa Taifa, jishika tama pale na gani Faisal Riambi. Faisal akataa hapa, Ahmed Saleh tena, Khamis Salim, foul, kadi ya njano ikitoka kwa kijana anazawadiwa. Hii hapa, angalia, ingilia. Hii hapa ni Omar Chanzi yule katika harakati za kuokoa, kumweka salama mlinda mlango Abubakar Hashim, anapenyeza pembeni huko, goal kick, cheza vizuri hapa Lawrence Juma, namna gani hapa Majid anacheza na save pembeni kule, Faisal Riambe, namna gani hapa An Hassan pembeni, Lawrence Juma, Lawrence Juma,
Jezi nambari 29.
Mohamed Vuai Ali akichukua nafasi. Mohamed Lawrence Juma, Lawrence anaingiza ndani huko, Lawrence anagonga kichwa Abubakar Yami, bado upo katika eneo la 18 kule, tena anakosa hapo, bado kinyang'anyiro hapa, natokea mlinda mlango Ibrahim Abdallah katikati kumtafuta Mabad Maulid. Mabad anapenyeza vizuri sasa, Abubakar mkubwa tu anaitakuwaje? Abubakar anawahi, Abubakar anaingiza ndani, bado anatishia Abubakar anaingiza ndani kule, safe na paa juu kabisa kwenye post, ingiza ndani kule sasa, na paka mafuta hapa mlinda mlango, bado Mohamed Ali atafanyaje? Chini chini huku vizuri kabisa, Saleh Khalif ingiza ndani ya gonga kichwa Abubakar Yame. Muharram anaanza na Saif Said, Saif anakujuka, ananyeka mlinda mlango hapa. Ahmed Saleh atafuta wenzake wako wapi, peleka Hamid na pasi yake ile inakuwa hafifu na inafika mikononi mwa mlinda mlango. Ishala penyeza katika 18, Hamid Shamte anzisha kule, Juma Lawrence anaingiza juu juu kule, na konga kichwa kile anatoka juu kabisa kule lango. Miss. Bado Mohamed Vai sasa anapiga shuti kule, anacheza mlinda mlango hapa Ibrahim Abdallah, bado ipo kwenye 18, anatoka katika hatari hapa Ahmad Saidi, bado tena Mohamed Vai anapiga tena kule, bado Hamid Shamte mtafuta Mohamed Vai, anacheza na Ishala, Mohamed tena Vai, Mohamed Vai, Mohamed anaingiza ndani huko, Shamte anakataa hapa Abubakar Yame, kona KVZ na kadi ya manjano inatoka kwa mlinda mlango Ibrahim Abdallah. Cha pili Faisal Riambi anamtangulizia Muharram. Muharram anaingiza vizuri sasa, Abubakar namna gani hapa mlinda mlango Hashim Abubakar anatokea vizuri kweli kweli. Majid pembeni kule, Abubakar mkubwa, Abubakar fau hadi nafasi ya tatu. Maba bado Majid namtafuta Faisal Riambi, kimbilia Faisal Riambi na Lawrence Juma. Faisal Riambi anafanikiwa, Faisal Riambi kwenye 18, Mabad anawambia ni kutumia akili tu unaweka kambani, ukitumia akili tu unaweka kambani. Mabad Maulid, mashabiki wanainuka, inawezekana ni safari tena hiyo. Khelef wa Taifa, angalia hiyo giza kona kule na konga kichwa kule nini, goal kick ifanya. Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Amani, mchezo kati ya KVZ dhidi ya Taifa Jang'ombe. KVZ wakiondoka na alama tatu muhimu kwa ushindi wa magoli 2-0.
Kati ya
Mimi ni Sakamanti.